Kupenda wewe and I love you baby, simsikize huyo. Nimekaa na mrembo, nimekaa na mrembo, nimekaa na mrembo, nimekaa na mrembo, nampanga vile nitamoa, kwani nimempenda siku nyingi, ila nikashindwa kumwambia. Ungeniuliza.
Afrika wa Tanzania wenzangu, Pi sio kitu kidogo kabisa. Najua mambo mengi sana yamezungumzwa, najua mambo mengi sana yamefundishwa, lakini najua mambo mengi sana yamehamasishwa. Ila nataka niwaambie tu kitu kimoja. Hakuna marefu yasiyekuwa na ncha. Ni kwa sababu nasema neno hili. Nasema neno hili ni kwa sababu moja tu. Pi Network ni sarafu kwa ajili ya matumizi ya maisha ya kila siku. Tunaposema Pi the utility token, tunamaanisha nini? Ama tunavyosikia hili neno likizungumzwa na mtu yoyote, ama Dr. Nicholas mwenyewe, ama tunalisoma kwenye white paper, ama wachambuzi wa kimtandao wa cryptocurrency, ama wale watu ambao wamekusudia kuisupport na kuipromote ama kuitangaza. Tunaposema Pi to the utility token, sarafu mtandao ni imelengwa zaidi kuja kutumika kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku. Pi haijaanzishwa direct kwenda kwenye exchange money kama tunavyo exchange Bitcoin, Ethereum, Dogecoin na sarafu zingine zote ambazo tumekuwa tukizizoea. Lakini utofauti mkubwa sana wa hizi sarafu ambazo tumezizoea, hizi Bitcoin zingine zote, utofauti wake na Pi, hizi huwa zinatumika zaidi kwenye masoko ya kuuza na kununua fedha za kimtandao. Kwa hiyo hizi sarafu zote ambazo leo tumezizoea kama Bitcoin, Ethereum, Cardano, si nini na nini, zote zililengwa, kusudio lake ni moja tu, kuja kutumika kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku. Kuja kutumika kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku. Lakini sasa sarafu hizi zilifeli, hazikufikia lengo. Ni kwa sababu hazikuwa na mchakato maalum wa kuzitengeneza, kuwa na mfumo ulio bora wa kupokelewa na community, kuwa na hatua ya ufanikishaji, hazijawahi kuwa nao. Lakini kuwatambua watumiaji wa sarafu za kidigitali hazikuwa na huo mfumo wote. Watu wengi tumekuwa tukiingia tunanunua bila kujisajili, bila kufanya nini, bila hata kujulikana wewe uko wapi. Kwa hiyo hizi fedha mara nyingi zimetumika kwenye mambo mengi sana. Yapo mambo ambayo ni ya faida na ni mapana, yameweza kutumika, zimetajirisha watu, zimeinua uchumi wa makampuni, zimekuwa ni misaada mkubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu, awe wa chini wa juu. Kwa sababu ni mtu yote anaweza akaingia na pesa yake akanunua, muda fulani anaweza akapata faida, akauza, akahudumia familia, akaenda kula bata, akafanya nini. Kila mmoja anaitumia pesa kwa namna yake jinsi anavyoipata na malengo yake. Nadhani Mmeweza kupata mtazamo wa hizi sarafu zingine. Naomba sasa niwapeleke kwenye Pi yenyewe. Pi kwa nini inachukua muda na wanawezaje kutengeneza mfumo ambao unaweza ukawa ni stable na usitetereke ndani ya miaka 100 ijayo? Naomba nijaribu kuichambua Pi. Na nitaichambua kwa uchambuzi ambao tayari ilishawahi kuchambuliwa. Mimi nitapita ndani yake humo humo. Pi imechambuliwa vizuri sana kwenye white paper yake, na watu wengi huwa wanajiuliza daftari au karatasi nyeupe inapatikana wapi? Karatasi nyeupe ipo kwenye simu yako. Ukiingia pale setting, una scroll kupeleka juu chini kule, utakutana na profile yako. Kwenye profile angalia zile kama ngapi pale, kuna ya kwanza, ya pili, hii ya tatu hapa. Kuna sehemu imeandikwa white paper. Wewe bonyeza hapo utapata mkataba wa Pi na mazumuni yake. Kwa hiyo sarafu hii inachukua muda ni kwa sababu moja. Kwanza inahitaji kuwatambua watu wote ambao wameingia kwenye mfumo wa Pi na wameshaanza uchimbaji na wengine wamechimba. Cha pili, inahitaji kutengeneza mfumo ambao ni imara, hauwezi kuja kuvunjika hata kama kwa kupata matatizo aidha nchi fulani ama matatizo ya kidunia ambayo yamekuwa yakitokea, majanga mbalimbali, kuna mafuriko, kuna matetemeko, kuna vita, kuna vita za kiuchumi, kuna vita nchi baadhi, nchi na nchi. Kwa hiyo haya mambo yote hata kama yakija kutokea, Pi haiwezi kuja yani kwa mfumo jinsi unavyoandaliwa haiwezi hata kuja kuathirika hata kidogo. Na ndiyo maana mnaona mambo yanazidi kuwa mengi, ni kwa sababu wanatengeneza mfumo ambao ni imara na ni mfumo ambao ni mkombozi na wanaleta uhuru wa kifedha. Lakini jambo jingine la tatu ambalo mnatakiwa kulijua, ndani ya Pi Network, Pi ni sarafu ya mtandao ambayo inapatikana ndani ya mfumo wa blockchain na ndani ya internet. Hiyo ndo Pi. Transaction zake zitafanyika zote kwenye mfumo wa blockchain. Bila kuwa na bando huwezi kufanya transaction ya aina yoyote. Na ndiyo maana Pi, kwa sababu ni mfumo ambao unaandaliwa, tumeshuhudia Elon Musk amekuja na simu ambayo ukishainunua tu wewe unaweza ukaingia mtandaoni ukaperuzi unavyoweza au ukafanya mambo yako yote. Ukawa unalipa tu kwa mwezi ka pasenti fulani, unatumia bando lako aliishi. Umeona? Kwa hiyo Pi inategemea sana mtandao. Kwa hiyo dunia sasa imeshahamia kiganjani, kila mtu atatakiwa kutumia smartphone. Manake ni kwamba mtu ambaye anaenda anamiliki Pi anaenda kuwa ni mtu ambaye mwenye thamani moja kubwa sana kwa dunia nzima. Popote pale atakaribishwa kwenda kuishi, kwenda kufungua biashara, kwenda kuanzisha kiwanda, kwenda kuanzisha kilimo, kwenda kuanzisha ujasiriamali wa aina yoyote. Lengo tu, kila nchi inatamani kukua kiuchumi kupitia sarafu za kimitandao. Kwa hiyo watakaribisha ili kubusti uchumi wa nchi zao, na kila mtu atapita bila masharti magumu. Hiyo ni namba tatu. Lakini kwa sababu ni mfumo Pi Network, kwa sababu ni mfumo, tunapozungumzia mfumo ni kitu gani? Tunaposema mfumo, kuna watu wanajua labda mfumo fulani hivi. Hivi ulishawahi kubeba jembe kuna maji yanapita, mvua zimenyesha, ukaamua kutengeneza njia yako, njia ukayatengenezea maji njia yaelekee mwelekeo fulani? Nadhani kila mmoja jibu mnalo. Hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia hayo maisha. Ni lazima kila mtu ajaribu kutengeneza, hata kama sio eneo lake, hata kama yeye ni mpitaji, Kuna eneo ukifika, ukiangalia tu mazingira, kuna watu wanateseka na nini, utatoa idea. Hapa tutengeneze hivi, hata kama wewe ni fundi, wewe ni mwalimu, hapa tufundishe hivi. Yani wewe hata kama ni mkulima, hapa tunalimaga hivi. Yani kila mtu ana aina yake ya maisha, jinsi anavyoishi huko na namna anavyosaidia watu. Kwa hiyo huo mfereji huwa tunapata tabu sana kuyaruhusu yale maji yaende. Manake tunaweza tukatengeneza leo yakapita, lakini kesho yasipite. Ni kwa sababu hatujatengeneza vizuri. Yakadumu kwa muda mfupi, lakini baadaye yakarudi kule kule ambako yalikuwa na mwelekeo. Kwa hiyo hata Pi yenyewe namna wanavyotumia sasa huo muda kuandaa sasa hilo barabara ili pioneer wote tupite, community wote na wasio community wapite humo humo, inatuhitaji tuwe wavumilivu. Hii barabara ina mabonde mengi na milima mingi. Hii barabara kwa kweli kuiunda na kuitengeneza na kuimarisha, maana wapitao kwenye lile barabara ni wazito mno. Wapitao kwenye lile barabara ni waharibifu mno. Wapitao kwenye lile barabara ni wanachimba hatari, na wanaopita kwenye hiyo barabara ni wanabedha hatari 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 mno mno. Kwani lazima tuwe watu ambao tunakuwa wavumilivu, tunakuwa na subira, tunaendelea kuclaim. Ndani ya masaa 24 wewe muda ambao umeseti pale nani mine yako, basi wewe ingia pale huo muda, type mine, endelea na shughuli zako, type mine, endelea na shughuli zako. Unapohitajika kushirikiana na pioneer, kuna jambo ameliona linaweza kusaidia kupushi ikolojia hapa ikaweza kutanuka kwa kasi, basi shiriki na wenzako. Lakini sio lazima kufanya kila kitu, hata kama kipo ndani ya uwezo wako. Lakini kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako na Mungu amekupatia ni zawadi ya pekee, hakikisha una mine Pi. Maisha ni marefu sana na yana maumivu mengi sana, lakini maisha huwa ni mafupi pia. Sasa urefu wa maisha na ufupi wa maisha, hilo ndo Mungu analijua, lakini kuandaa maisha kwa ajili ya kesho na kizazi chako, hilo ni jukumu lako. Hakuna mtu atakayekuja kukuandalia maisha ya familia yako ambayo wewe ndo baba, wewe ndo mama. Hakuna mtu atakayetoka huko kwake kuja wewe kukuinua kwenye maisha yako ufanikiwe. Wewe ndo mwamuzi, wewe ndo mtekelezaji. Hakuna mtu atakayekwambia tembea kwa kasi. Wewe ndo mwamuzi na wewe ndo unalo hilo jukumu na nguvu unazozitumia kwenye mambo yako, kwa sababu kila kitu kinahitaji imani, kila kitu kinahitaji kujituma, kila kitu kinahitaji kujitolea na kila kitu kinahitaji mtazamo. Jambo jingine, hii ni peji ya Nicholas, najaribu kuelezea, najaribu pia kuipitia. Nataka muone huyu Nicholas anapokuwa na posti hizi picha hizi, nyinyi mnamchukuliaje? Hizi picha hizi zinajaa kwenye peji yake, anakuandikia wewe ni milionea, pioneer, si nini wewe, yani anakuandikia maneno ambayo yanakupa faraja. Wewe unafili huko dunia ngapi umeshapata hela. Anajenga nini kwenye akili zetu, mindset zetu? Anatengeneza kitu gani kwenye ubongo wetu? Anatengeneza kitu cha kujiamini, kitu cha kutokata tamaa, kitu cha kuwa na matarajio ama matamanio. Mafanikio yoyote kwenye hii dunia, usipokuwa na matamanio huwezi kufanikiwa. Ni lazima matamanio yawe mbele. Ni lazima matamanio yako ukusudia kuyamaliza. Leo alitupostia siku 8, tarehe 8 mwezi wa pili, alitupostia hii gari hapa.
Akatwambia good luck. Akwambia good luck. Akakwambia hivyo. Na akakutaja kabisa pioneer, yani wewe mpenyaji, ama wewe unayechimba Pi, au wewe uliyejiunga na Pi. Kwamba gari lako ambalo unalitumia umeweka lock yako vizuri kabisa, ambayo sasa sisi hapa ndo tunayozungumza hii lock up setting, namna tutakavyozitumia pesa zetu. Hivi unajua hizi picha, kila picha ina maana yake, namna utakavyokuwa unaitazama, namna utakavyokuwa unatafasiri. Kuna watu wanatazama picha kama picha tu, lakini hizi picha zina ujumbe mzuri, zina ujumbe mzito na zina maana kubwa sana kwenye maisha yetu ya mabadiliko ya teknolojia na sayansi na revolution ya fedha. Kwa hiyo kila mtu lazima tujue hivi vitu, namna ya kuvitafasiri. Picha yoyote unapoiona, jaribu kujua namna gani unaweza kuitafasiri. Alafu hiyo hiyo good luck, hiyo picha, namna utakayofungulia maji, namna utakavyofanya matumizi yako. Sasa wewe ukifungua mpaka mwisho, wewe pesa zako utazitumia kwa kasi, pesa yako mwisho wa siku itaisha na utabaki huna Pi. Lakini namna sasa utakavyofungua bomba lako la dhahabu hilo, sasa matumizi yako ulishapata pesa. Hii ni tahadhari mzee tunapewa kwenye maisha, hiyo lazima tuiweke. Lakini Pioneer akakwambia kwamba, Pioneer kama Pioneer akakwambia kwamba are you ready for open minded? Yeye mwenyewe huyo Nicholas akakuuliza, je, uko tayari sasa? Uko tayari? Lakini ni mtu ambaye amekuwa akiposti vitu vingi sana ambavyo mimi najifunza ndani ya huu mfumo. Nikitoka hapa huwa napenda sana. Nikitoka hapa huwa napenda sana kupitia hizi peji za magari, namna gani ninavyoweza kuenjoy kwenye ufahamu wangu hata kama sijafanikiwa. Najifunza vitu ambavyo navitamani kuwa navyo, ambavyo nawishi ingekuwa leo sasa open minded hii hapa. Akia nani ningefuata hii gari? Akia nani mimi ningetembea barabarani watu wangejua kweli nimepita? Haki ya nani mimi ningepita hata kama msituni watu wangejua mimi ninamiliki Pi. Kwa sababu jinsi ya mambo nitakavyokuwa nayawaza, nitakavyokuwa nayafanya, nitakavyokuwa nayapeleka miaka 20 ijayo. Miaka 20 ijayo. Kuna watu wengi sana haya ninayoyasema watakuja kuelezea vizuri mno. Watakuja kuwa bora zaidi kwenye hii dunia. Watakuja kuwa